Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ametoa siku 7 kwa wakuu wa idara za mkoa wa Dar es Salaam kufanya uhakiki wa mwisho wa watumishi hewa katika idara zao.
Mkuu huyo wa mkoa wa Dar es Salaam amesema hayo baada ya wakuu wa idara hizo kula kiapo cha uaminifu na kusaini mkataba wa kufanya zoezi la uhakiki katika mkoa huo. Taarifa zaidi anayo mwandishi wetu Levina Kateule.
Mkuu wa idara za wakila kiapo mbele ya mkuu huyo Paul Makonda mara baada ya kusaini mkataba unaowataka kufanya uhakiki wa watumishi hewa katika idara zao. Makonda amesema atamwajibisha mkuu wa idara atakayeshindwa kutoa takwimu sahihi.
Kwa siku 7 hizo ni za kuhakikisha unapambana. Sisi kuanzia Jumatatu ndio itakuwa mwisho wa kupokea taarifa. Tutaanza mwanzo mpya na tutapeleka taarifa TAMISEMI na kumtaarifu Mheshimiwa Rais ya kwamba sasa kazi uliotutuma siku unatoapisha ya kukagua na kuhakiki watumishi hewa tumeikamilisha mkoa wa Dar es Salaam.
Mkuu huyo wa mkoa wa Dar es Salaam amewataka wakuu hao kuwa wabunifu katika ukusanyaji wa mapato.
Na ubunifu uko ndani yenu, na nyinyi ruhusuni walioko chini yenu wawe wabunifu, wawape mawazo mapya ya kuendesha idara ya kisasa zaidi, kuhakikisha kero za wananchi zinajibika haraka zaidi. Wapeni nafasi wale watu wana mawazo mazuri tu.
Kwa upande wao, baadhi ya wakuu wa idara wakaonyesha wasiwasi kwa muda waliopewa kutekeleza agizo hilo.
Tunalichukua tulifanyia kazi, ila labda muda angetuongeza kidogo. Muda angetuongeza kidogo.
Lakini kizuri zaidi ametoa system, tutakuwa na mfumo wa kucontrol hawa wafanyakazi hewa. Maana kama hakuna mfumo, hili jambo litakuwa linajirudia rudia.
Lakini bado tunaipokea, tunakwenda kuifanyia kazi kama maagizo yalivyotolewa, kwa sababu hili sio agizo tu la mkuu wa mkoa, ni agizo pia la rais wa nchi.
Zaidi ya shilingi bilioni 2 na milioni 900 zimepotea kwa watumishi hewa wa mkoa wa Dar es Salaam, ambapo taarifa za awali zinaonyesha kuwa zaidi ya watumishi hewa 200 wamebainika hadi hivi sasa. Levina Kateule, TBC, Dar es Salaam.